Ndugu zangu wanajai, mara nyingi mimi nazungumza na viongozi wa JAI ngazi ya taifa na maamiri. Nimehusika katika semina za mafunzo na kutana nao, tunapeana mikakati mbalimbali. Lengo na makusudio, mimi ninavyoiona JAI, naiona ni moja miongoni mwa taasisi kubwa sana Tanzania. Si kama wenzangu wanaiona hivyo. Navyoiona JAI katika miaka 15 20 inayokuja, si hii ambayo naiona sasa hivi. Na natamani nihamishe fikra zangu na maono yangu kwa viongozi wa JAI, wakinai waione, kwa sababu moja katika mafanikio ya taasisi ni kuona ndoto yako unaiona kabisa ile pale, lakini unaiendea ili uifikie. Usipoifikia katikati watachukua kibendera watu wengine, lakini wanakwenda kule kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni taasisi ambayo imechagua kipaumbele au vipaumbele vyake ambavyo Waislamu wakhtalifiani. Hivi kuna Muislamu kuna khilafu ya kuchangia damu, ndugu zangu? Mshawahi kusikia kuna mtu kanyanyuka kaanza kuwapiga radi JAI wanachangisha damu? Hakuna. Watu hawapi moyo tu, lakini wanashindwa kusema kwamba wanachokifanya ndio Uislamu wenyewe. Je, kutembelea mgonjwa, kuna watu wote ambao wamejitokeza wakisema kutembelea ugonjwa ni bid'a, kuwasaidia watu. Kwa hiyo wamechagua eneo ambalo linawakusanya Waislamu wote. Hakuna Muislamu mwenye udhur dhidi ya kujiunga na JAI, kuwa mwanajai, kwa support JAI, kama sio kwa kihali, kwa matamshi basi. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ina msingi wa kukubalika na Waislamu wote. Na leo ukimwendea Muislamu yoyote, ukamwendea vizuri tu na ukamwelezea unachokifanya na ukaelezea tatizo la mgonjwa, ni rahisi sana kutoa kuliko ukimwendea Muislamu ukazungumzia unataka kwenda kijijini kufanya dawa, atakuangalia kwanza wewe ni nani. Sawa eh? Wewe unakwenda kufanya dawa ile kama ya kwetu sisi au kuna dawa nyingine? Akikuona uko tofauti na wewe anakuambia sina kitu. Kwa sababu gani? Anaangalia labda fikra. Lakini haya kila Muislamu anakubaliana nayo. Sasa ninachokizungumzia ni kwamba vipaumbele vya JAI na malengo yake makuu ni vitu ambavyo vinauzika, vinakubalika kwa Waislamu wote bila kujali madhehebu zao, mitazamo yao na chochote kile. Na mtu yeyote anaweza kuwa ni mjumbe katika JAI bila kujali ametokea katika madhhabu gani, mtazamo gani, fikra gani. Kwa sababu akija katika JAI hafundishwi aina fulani ya kuswali, sawa? Hafundishwi, anapewa tu hadithi zinazohimiza maswala ya wema na ubinadamu na kuwasaidia wengine, ambalo ni jambo Waislamu wote tunakubaliana. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inaweza ikawaunganisha Waislamu wote. Ukajikuta humo ndani yuko salafi, na yeye amekwenda kutembelea mgonjwa, amejipanga anatoa damu, pembeni yake pia kuna mzee wa tariqa na tasbihi yake ndefu, naye anatoa damu, upande wa kule sijui yuko nani. Wote hawa kimtazamo wanatofautiana, lakini wamekubaliana katika jambo moja la kuwasaidia Waislamu. Nani amewaleta pale? Ni movement za JAI. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa ya taasisi ya JAI kukazania malengo yake, lakini kuwaunganisha Waislamu na kujitambulisha wao wako kwa ajili ya huu upande wa sura ya Kiislamu. Yaani ile sura nzuri ya Kiislamu nyinyi mnachukua dhamana ya kuiwakilisha. Haya sio masuhulia madogo, ni masuhulia makubwa sana ambayo kweli kabisa yanapunguza ile dhima hata kwa baadhi ya watu wengine, kwa sababu sio kila mtu anakwenda hospitali kutembelea mgonjwa, sio kila mtu anaweza kwenda kusaidia kuchangia damu, lakini nyinyi mnafanya, mnaondoa ile inaitwa fardhu kifaya. Kwa hiyo ndugu zangu nishukuru, lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba alhamdulillah sisi tumekuwa na ushirikiano mzuri na JAI kama taasisi, na nadhani viongozi ni mashahidi. Tangu msikiti wa Miomboni ulivyokuwa umevunjwa, ambayo ilikuwa ni senta kubwa ya uchangishaji wa damu, ndugu zetu wamehamia Masjid Abu Bader pale kuchangisha damu. Tunatumia redio ya Qiblatain katika kuhamasisha. Huu ni mchango ambao sisi kama taasisi na tuko tayari kushirikiana na wao kwa hali na mali. Na kuanzia hapo tumeanza kushirikiana na JAI makao makuu wakati wa operation za moyo, na Sheikh anakumbuka, za watoto wadogo. Tusingeweza kufanya sisi kazi pekee yetu, kwa sababu moja katika masharti ya kufanya operation za moyo zile ni benki ya damu ya kitengo kile iwe imejaa, kwa sababu mtoto anafanyiwa operation, ikitokea lolote la kutokea damu inapatikana. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam tulikuwa ni wageni, Lakini ndugu zetu JAI wakatupokea na wao ndo wakasimamia matangazo na uchangishaji wa damu pale Jakaya Kikwete, watu wakaja kuchangisha na hatimaye zimefanyika operation kwa miaka 5 mfululizo. Watoto wengi wa Kitanzania wametibiwa katika hospitali ile kupitia misaada hii ambayo ilikuwa inasimamiwa na kuratibiwa na taasisi yetu, lakini kwa kushirikiana na ndugu zetu wa JAI. Mimi mtazamo wangu kusema kweli, naongea na viongozi wa JAI na naongea katika kikao cha 11 cha JAI Iringa, na salamu ziende kwa JAI Taifa. Upo umuhimu mkubwa sana wa JAI kuanza kufikiria katika masala haya ya sekta ya afya. Hii naizungumza mara nyingi na Hassan Kasim Shahidi. Kuanza kufikiria JAI kuona benki zake za damu kama sheria za nchi zinaruhusu. Sisemi kwamba hatuiamini serikali, la, lakini itakuwa ina uhuru mkubwa wa kuhamasisha na kuchangia na kupata data kamili na kutambulika kama ni moja katika taasisi ambazo zinasaidiana na serikali kupitia Wizara ya Afya katika kuchangia damu. Na uwezo huo upo, sharti zikafuatwa tu, wakaajiriwa watu wenye utaalamu maalum, sharti zikafuatwa. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo nalifikiria mimi ni masala ya kuwa na hospitali yetu hata moja kwa level ya taifa ya nchi nzima, ikawa ni JAI Hospital, kwa sababu kazi tunazozifanya zinahusiana na masuala kama haya. Tunaweza kuwasaidia zaidi wagonjwa wetu kupitia katika hospitali tutakayo tunaisimamia sisi kuliko kuwasaidia wakiwa katika hospitali tofauti, na uwezekano upo. Sasa hivi ndugu zangu, tiba yote inayokwenda hii inakwenda kwa bima ya afya. Sasa hapa tuzungumzie halali au haramu, tunazungumzia bima ya afya, ni dharura ipo katika nchi yetu. Kwa hiyo kuwa na hospitali yetu iwe ni moja katika malengo yetu tunayoyakusudia. Lakini la tatu, kuwa na makubaliano ya maridhiano, memorandum of understanding na serikali. Serikali, nyinyi mnafanya kazi kubwa. Mimi nipo katika bodi ya afya ya hospitali ya rufaa ya Iringa, ni mjumbe wa bodi pale. Sitaki kuzungumza mengi sababu ni siri za bodi. Lakini moja katika mambo ambayo wanaya appreciate katika vikao, wanazungumza sasa, tuzungumze basi na hawa ndugu zetu Waislamu hawa. Hata JAI saa nyingine wanashinda kuhitaji. Nani atakazungumza nao? Kwa sababu tunaona kuna tatizo pale. Mimi nimekaa kimya na kanzu yangu, lakini naona mashallah, yani kumbe na sisi tuna nafasi kubwa kwamba uhamasishaji ujitokeze. Tunatambulika kwamba kuna umuhimu katika kuokoa nafsi za watu kama JAI, kama Waislamu. Lakini tusiendelee kidarweshi. Nisamehe mashekhe, sawa eh? Tuwe na makubaliano kwamba jamani, sisi tunachangia damu wakati wote mkituhitaji, lakini hivi tuna makubaliano gani kati yetu sisi na nyinyi ambaye ni ya maridhiano na wizara? Sasa kufuata waziri kabisa. Kama vipi yani? Sisi saa nyingine tunahitaji transportation, magari ya serikali yatusaidie. Saa nyingine tunahitaji mikutano kama hii, kumbi za serikali zitusaidie. Saa nyingine tunahitaji mafuta, kwa kuna budget kidogo ya kutusaidia. Saa nyingine tunahitaji matangazo kupeleka radio Qiblatain, tupate fungu kidogo tuwalipe, tutangaze. Tunachokifanya kinasaidia taifa, sio kushukuriwa tu jazakumullahu khair, mnafanya kazi nzuri sana. Kweli Mwenyezi Mungu anaandika, lakini kuna mafungu yako pale ya afya yanawahusu hawa wanaohusika, mafungu ya serikali. Kwa nini tusiyatumie yale mafungu katika kufanya kazi zetu? Kwa nini tusiwe na ofisi ndani ya hospitali ya rufaa? Kwani watu wengine wana ofisi zao pale, sisi tunakosa ofisi? Tunachokifanya sisi, je, serikali hai appreciate kwamba ni jambo la muhimu? Kama ni la muhimu, tupeni ofisi hapo. Sheikh huyu anakuja pale, anaingia hospitali, anafungua ofisi yake, anafanya kazi, anatoka. Ofisi ya serikali JAI iko inaratibu mambo yake pale, kwa sababu inasaidia asilimia kubwa masuala ya kiserikali. Haya ni masuala ya kuingia memorandum of understanding kati yetu sisi na serikali, itambue uwepo wetu. Mimi nafahamu kuna memorandum of understanding kati ya taasisi za kidini nyingine na serikali, nafahamu hicho kitu, na zinapata ruzuku, na nyinyi mnajua Sheikh, ruzuku wanagaiwa, zinakwenda katika mahospitali, ruzuku za kodi zetu zinakwenda katika taasisi za dini nyingine. Okay, wanafanya kazi nzuri, serikali inawasaidia, ni kazi za kibinadamu. Lakini JAI haifanyi kazi nzuri ikapata ruzuku katika bajeti yake? Inafanya kazi nzuri na taasisi imesajiliwa, iko kihalali. Kwa nini Wizara ya Afya isitenge katika fungu lake la bajeti yake zinazopitishwa bungeni? Bilioni kadha imepitishwa ya Wizara ya Afya leo safari hii Kuna kiasilimia 000.5% kinakwenda JAI, kitasimamiwa na mhasibu mkuu wa serikali. Sio kama inakwenda JAI anapewa Hassan Kasim anaitumia yeye, la, pesa ya serikali na utaratibu wake. Itasimamiwa, mahesabu yatafanyika, mmefanya kazi gani, mmesaidia kitu gani, mmekwenda kijiji gani, mmehamasisha nini. Mwisho wa siku mahesabu yanatoka kwamba wako safi katika mahesabu yao. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmeileta serikali katika kuwasaidia. Lakini kuendelea hivi tunavyoendelea, kusema kweli, tutashukuriwa mpaka tutapewa na nishani, tutapewa na nini, lakini mwisho wa siku tutakuwa tunashikana mashati, tutashindwa kufikia yale malengo yetu yaliyokuwa makubwa. Mimi niombe niishie hapo. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.